Aya, kwa haraka kwa upesi, nataka nijibu William Ruto. William Ruto anafikiri sisi ni wajinga sana hapa Kenya, ya kwamba anateremusha ushuru kutoka gas, maziwa na majani chai na kahawa ili Raila Amolo Odinga amtumikie. Baba, hata kama unaongea na William Ruto, kwa sababu hiyo ni nia yenu, nimeona ya kwamba my friend, raundi ufanye handshake usiku, mchana, asubuhi, mbinguni, ndani ya bahari, katika ndoto, hatutakubali. Hiyo haiwezekani. Mahali imefika ni mimi ndio nafinyika, sio Raila Amolo Odinga. Mahali imefika ni mwananchi ndio anafinyika. So hakuna njia yoyote, hata kama William Ruto atazidi kupiga magoti mbele ya Raila Amolo Odinga, hatutakubali. Kama Monday tunaenda maandamano. Hiyo sio Raila Odinga, hiyo ni yetu kama Wakenya. Tunaumia ya kutosha. So hakuna negotiation ambayo tutafanya na William Ruto na Raila Amolo Odinga. Wao wafanye wao kama wao. Bila Raila Amolo Odinga kukuwa rais ya Jamhuri ya Kenya, hii hatutakubali. Na hiyo kama baba kusikize vizuri. Na wabunge mwenzangu amesema ya kwamba wale wabunge ambao wanatoka Mount Kenya ya kwamba pamoja na wananchi ati walikuwa wanapigia Raila Amolo Odinga shangwe na nderemo na makofi. My friend, sisi sio wajinga kama jamii ya Nyanza. Kura zenu mlipea William Ruto, mfuate William Ruto, hatutaki kwenu. Waache kufuata Raila Amolo Odinga. Kaa kwenu. Wakati wa kura mnafuata William Ruto, ikiumana mnapigia Raila Amolo Odinga, simpigie William Ruto makofi. Nani aliwatuma? Sisi sio hasla. Sisi ni mataikun. Kuleni ujeuri yenu. Hii hatutaki. Hiyo makofi mungepigia Raila Amolo Odinga kura vile mlikuwa mnapiga makofi leo. So kumbafu na hali ya hiyo na kuwadaa Raila Amolo Odinga, hiyo tumewaona nje 18. Mtu mmoja tunatambua Central ni only one person, Uhuru Kenyatta peke yake na mama yake. Hao wengine wote tutawahusia William Ruto. Nyinyi ndio wakora, conman, wajamii wakora, tunawatetea na wao ndio wanasema tunaharibu mali yao. Ikiumana Wajaluo muende maandamano, hatuendi. Ninaomba kwa haraka upesi, William Ruto ile 16 weke kuwe 32%. Nione mahali Wakikuyu wanaenda. Hao Wakikuyu wametupima muda mrefu. Raundi ya mtatupima. Kama mnataka tuwatetee, kama Monday mwanze maandamano. Mumetubeba ufala muda mrefu. Hamtatubeba ufala raundi. Tumechanuka. Tumechanuka. Tunanunua unga 500, unanunua 500. Hakuna unga ya UDA. Hiyo ndio furaha yenye niko nayo. So hamtatupima. Mahali imefika UDA pelekea dada yako bana. Nataka kukwambia hivi William Ruto pamoja na wafuasi wako, hatutafanya maandamano ya gharama maisha. Sikumpigia gharama ya maisha kwa ballot paper. Nilipigia kura ya Raila Amolo Odinga akuwe rais. Na nataka kuomba watu wa ODM msamaha. Sisi kama watu wa Jubilee tuliwaambia msilete Tim Wanyonyi akuwe governor. Na ikakuwa ule jamaa ule Uhuru Kenyatta alituletea ni conman pia kama hao watu wa UDA. Baada ya kura akakimbia akaenda kuangalia kazi. So naomba wasamaha watu wa ODM. Raundi mtuletee Tim Wanyonyi tutawapigia kura. Hiyo ndio msamaha ninawaomba kama mtu wa Jubilee. Tulifanya makosa. Kuna mkora hapa Kenya. Mkora ambaye anaita governor. Kazi yake ni media. Baba ya mtu bado anaweka Nike kwa kichwa. Mtoto ako na rasta. Ati huyu ni governor, governor Nairobi. My friend, hao ni watu wanafaa tuende katika hiyo ofisi yao tuwatoe Sakaja. Sakaja hawezi kuwa governor hii Nairobi. Hospitali ukienda kuna dawa. NMS ilijenga hapo hospitali, ukienda hapa kwa chifu mmoja, imekuwa msituni na imefanywa kila kitu, imebaki kuwekwa dawa peke yake. Imekuwa msitu. Sasa ni nyani na panya na nyoka ndiyo inaburudika ndani ya hospitali. My friend, mahali imefika ni wewe ndio usimame. Na kama kuna mtu anafaa kutolewa kabla mtoe William Ruto, tuanze na Sakaja. Sakaja sio governor. Na mwingine pia iko katika ODM ambaye anafuata baba kila siku ni Sifuna. Huyo sio senator, ni watu wa kipindi. Hakuna watu saidia hapa Nairobi. Hatutetei. Hospitali ya Nairobi hakuna dawa. Afadhali NMS. Hao ni wakufuata Raila Amolo Odinga kuambia Raila Amolo Odinga kwamba niweke ni kwa governor. Kwa Raila Amolo Odinga ni ballot kura ama Raila Amolo Odinga ni kura. My friend, mahali imefika, kuleni kwa manyanya yenu.